Jue afya yako na Afya Check.
Mtazamaji wa Clouds TV, habari ya jioni. Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima kabisa na kila kitu kinaenda sawa. Ni Jumatatu nyingine, kwa hiyo unajua kabisa kwamba inapofika siku ya Jumatatu saa 3:30 basi ni muda maalum ambao tunautoa kwa ajili ya kuzungumzia kitu kimoja tu, nacho kinaitwa afya. Naizungumzia Afya Check ambayo kama ulikuwa ufahamu basi inakujia kwako kila siku ya Jumatatu kama hivi sasa hivi ambapo kipindi chetu ndo kinaanza rasmi. Karibu kwenye Afya Check.
Jue afya yako na Afya Check.
Karibuni kwenye sehemu yetu ya maswali na majibu. Karibu tena kwenye Afya Check daktari.
Ndio.
Na leo hii swali ambalo limekuwa linatusumbua sana kwa wiki nzima ni magonjwa ambayo yanaweza yakapata watoto chini ya mwezi mmoja, magonjwa ya kuambukiza. Kumbuka kwamba wiki iliyopita tulizungumzia magonjwa ambayo watoto wanazaliwa nayo, lakini leo hii nataka tukae na kuangalia magonjwa ambayo yanaweza yakawapata watoto kabla ya mwezi mmoja wa uzima wao toka wazaliwe.
Watoto baada ya kuzaliwa tunasema wanapitia hatua mbalimbali, lakini zile siku 28 za mwanzo, tunazungumzia mwezi mmoja ule baada ya kuzaliwa, ni wakati ambao ni muhimu sana na mambo mengi yanaweza katokea hapa. Ukiachana na kwamba watoto hawa wanapata maambukizi baada ya kuzaliwa, lakini kuna maambukizi mengine ambayo tunaona watoto wakiwa nayo wakati wana ule muda wa mwezi mmoja, ambao yameanzia wakati wako kwa mama, wakati wa ujauzito. Kwa mfano tunazungumzia maambukizi kwa mfano ya HIV ambapo mtoto anaweza akapata akiwa yuko tumboni kwa mama yake, na tunafahamu hili ni tatizo kubwa sana kwenye nchi zetu hizi za Afrika, especially Tanzania mojawapo. Ni aina mojawapo ya ugonjwa ambao mtoto anaweza kupata. Pia kuna magonjwa kama vile malaria ambayo anaweza kupata, lakini sio watoto wengi sana wamekuta wakipata malaria kutoka kwa mama zao. Nadhani pia ni kwa sababu ya kampeni nyingi zilizofanyika ambazo zinasaidia kuwafanya mama wajawazito kuwa wanalala kwenye chandarua, mama wajawazito wanatumia dawa za malaria katika kipindi fulani cha ujauzito wao. Kwa hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza hili tatizo la kuona watoto wachanga wakiwa na malaria, lakini bado wachache wanapata. Pia maambukizi mengine ambayo yanaweza katokea ni maambukizi ya kwenye damu ambayo mtoto anaweza kapata. Pia haya anaweza kama ametoka akiwa tu ndani kwa mama yake, mama yake akiwa na infection, basi anaweza mtoto naye akapata, inategemeana na aina ya infection. Lakini pia homa ya ini ambayo mara nyingi inaambukizwa kupitia kwenye damu, ambayo mama anaweza kawa alikuwa nayo naye anaweza kaipitisha kwa mtoto wake. Sasa kuna magonjwa ambayo tulikuwa tumezungumzia wiki iliyopita, yale ambayo yanaweza kusababisha matatizo ya kimaumbile. Mara nyingi yale ni mama akipata akiwa katika miezi mitatu ya ujauzito. Lakini haya magonjwa mama akiyapata karibu anataka kujifungua huko, anaweza akayapitisha akaenda kwa mtoto, mtoto akawa na dalili za maambukizi yale, sio sasa yale ambayo yanaenda kwenye matatizo kwenye moyo na sehemu nyingine, lakini akaanza kupata labda homa pamoja na rash kwenye ngozi ambayo ikiwa inaonyesha kwamba mtoto ana maambukizi kwa mfano ya rubela, anaweza kapata mtoto kutoka kwa mama yake akawa na infection na sio ile ambayo inaweza kusababisha malformation mwilini. Hizo ni baadhi tu ya magonjwa ambayo mtoto anaweza kupata, lakini akiwa yametokea akiwa bado ndani ya mama yake. Lakini pale mtoto baada ya kuzaliwa kuna magonjwa mengine sasa anakutana nayo huko, na mara nyingi sana tunaona watoto wanapata maambukizi kwenye kitovu, tunaita cord sepsis. Wanapata sana mara nyingi watoto, na kama haitofanyiwa bidii katika kutibiwa, basi inaweza kapelekea kitu kingine inaitwa septicemia kwa kitaalamu, ambao ni maambukizi ya bakteria kwenye damu, ambao mara nyingi inakuwa na homa kali na mtoto anakuwa amedhoofika sana. Lakini vile vile watoto hawa katika mwezi mmoja wa maisha huu wanaweza kupata maambukizi kama vile pneumonia, ambao wanapata kutokana na Bakteria ambao wanaweza kupata kutoka kwa watu wazima na kadhalika ambao wanapitia kwenye njia ya hewa, wanaweza kupata pneumonia. Sasa mambo mengine ambayo, magonjwa mengine ambayo wanaweza kupata watoto baada ya kuzaliwa ni pamoja na kuhara au kuharisha, magonjwa ya kuharisha. Hii mara nyingi inatokana na mara nyingi watoto ambao wanalishwa vitu ambavyo sio maziwa ya mama peke yake. Kwa mfano wanalishwa kwa chuchu, kwa saa nyingine usafi ule wa vile vifaa unaweza kusababisha mtoto kupata maambukizi na akaanza kuharisha. Lakini pia watoto wanaweza kupata maambukizi kwenye ngozi ambayo inatokea sana, wanapata vipele ambavyo vinakuwa vina usaha. Inatokea sana kwa watoto kwa sababu kinga yao bado inakuwa iko thabiti. Hivi pia wanaweza kupata baada ya kuzaliwa. So kwa kifupi, haya ni magonjwa machache ambayo muhimu sana anaweza kupata watoto baada ya kuzaliwa ambayo tunayaona katika ule mwezi wa kwanza wa maisha yao. Sasa labda tu niseme ni jinsi gani mtu anaweza akagundua au dalili gani tunaziona labda wakati huu mtoto ana mwezi mmoja. Mara nyingi ni pamoja na wale watoto ambao wanakuwa wanahema kwa shida kwa sababu ya pneumonia. Kuna wakati mtoto anakuwa anashindwa kunyonya vizuri, au anakataa kabisa hata kunyonya, au anakuwa hana hata nguvu ya kunyonya kwa sababu ya kuumwa. Pia mtoto anaweza akawa analia kupitiliza, analia muda mwingi sana. Dalili nyingine ni pamoja na choo chake anachokuwa anakitoa kinakuwa kama maji kabisa kule kuharisha kwake. Pia watoto wengine wanaweza kawa na homa kali sana. Lakini pia tumeona watoto wengi sana katika mwezi mmoja ule maisha wanakuwa wanapata degedege kwa sababu ya maambukizi haya ambao wanakuwa wameyapata. Pia wengine wanaonyesha wakiwa na manjano. Ukiangalia kwenye macho yao, macho yao yanakuwa ya njano sana hivi. Mara nyingi ni kawaida kutokea katika siku 3, 4, 5 za mwanzo, kuanzia siku ya 3 hadi siku ya 7 manjano yanatokea kwa watoto na inakuwa ni ya kawaida. Lakini ikizidi na ikiwa imeambatana na dalili nyingine kama homa, basi ni dalili ya kwamba mtoto ana maambukizi wakati ule wa maisha yake, na ni vema akapata kuonwa na daktari na kupata matibabu yanayofaa. So mara nyingi tunapozungumzia tiba au matibabu kwa hawa watoto ni kwamba lazima, tunarudi pale, lazima apelekwe akaonwe na watoaji huduma ya afya ili waweze kumfanyia uchunguzi na kujua mtoto anasumbuliwa na ugonjwa gani ili aweze kupata dawa ambayo anastahili kupata. Kwa hiyo kwa kifupi nadhani nimeelezea ni jinsi gani mtoto ambaye ana chini ya mwezi mmoja anaweza akawa na shida zake katika muda huo.
Katika dalili ambazo umezitaja, umetaja dalili moja ya vitu ambavyo mtoto anaweza kupata ni ile hali ya kuwa na manjano kwenye macho.
Ndio.
Ile ni nini? Kama unaweza kaelezea kidogo.
Kuwa na manjano kwenye macho kuna vitu vingi vinavyotokea, lakini cha msingi kabisa lazima ufahamu ni kwamba huyu mtoto lazima atakuwa amevunja chembechembe nyekundu za damu nyingi sana, na katika kuvunja vunja zile chembechembe za damu matokeo yake yanakuja kutoa kemikali mwilini ambazo zinaonekana kuwa za njano zinapoenda kwenye sehemu kama kwenye macho au hata kwenye ngozi, inaonekana kuna kuwa na umanjano fulani hivi. Sasa ile yenyewe sio ugonjwa, ila ikizidi sasa ndio tatizo. Kwa hiyo yenyewe ni dalili ya kwamba kuna shida. Tunasema ni kawaida ikitokea kuanzia siku ya 3 hadi siku ya 7 kwa sababu mtoto huwa anazaliwa na akiwa na wingi wa damu wake unakuwa uko juu sana kiasi kwamba mwili inabidi upunguze ili zifike katika kiwango cha kawaida. Sasa katika upunguzaji ule manjano inaweza ikatokea, lakini ikizidi maana yake mtoto anavunja chembechembe nyekundu za damu kupita inavyotakiwa. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni dalili ya kitu kimoja. Lakini sasa hii manjano yenyewe peke yake ukiachana kwamba ni dalili, na yenyewe inaweza kusababisha matatizo yake yenyewe, kwa sababu saa nyingine inaenda kwenda kwenye mfumo wa fahamu ambao inaweza kumletea matatizo mtoto ya kudumu.
Na matatizo ya kudumu ni kama yapi?
Kwa mfano baadaye mtoto anaweza kawa anashindwa kukua vizuri, nikimaanisha kwamba anashindwa kupata zile milestones kama kutembea, kukaa, kutembea na vitu kama hivyo. Na wakati mwingine ni watoto ambao wanakuwa na matatizo ya mfumo wa fahamu kiasi kwamba anakuwa either anashindwa kujifunza vizuri darasani, au baadaye anaweza kawa hata coordination ya viungo vyake vya mwili inakuwa sio nzuri.
Na wengine wanaishia kuja kupata degedege baadaye, na hata wengine wanakuja kupata ile mtindio wa ubongo.
Na pia katika kulivyozungumza pia dalili nyingine ambazo tumeona pia labda ni vizuri kuzizungumzia, umezungumzia degedege.
Ndio.
Degedege linapata watoto wengi sana kwenye jamii zetu sisi za Tanzania.
Ndio.
Degedege linasababishwa na nini? Degedege ni nini hasa?
Degedege, nirudie tena, ni dalili. Degedege yenyewe sio ugonjwa. Ni dalili ya kuonyesha kwamba kwenye mfumo wa fahamu wa huyu mtoto kuna shida. Na inatokana tu ni kwamba kwa lugha rahisi, mawasiliano au wengine wanaweza kaita umeme kwenye ubongo unapokwenda unakuwa unaenda katika mfumo ambao ni tofauti na kawaida. Kwa hiyo mtoto anapata ile degedege. Na kuna aina mbalimbali za degedege. Lakini degedege ambao watu wengi wanaifahamu ni ile ambayo mtoto anakuwa viungo vyake vinakuwa vinatingishika au vinacheza cheza kwa mtindo ambao sio wa kawaida. Na mara nyingi inakuwa inaambatana na aidha mtoto kupoteza fahamu baada ya degedege ile, au mtoto kulegea sana, au mtoto kupitisha haja kubwa na ndogo wakati wa ile degedege na vitu kama hivyo. Sasa mara nyingi degedege katika jamii yetu inachukuliwa katika namna tofauti tofauti. Na hata vile wanavyoweza kutoa huduma ya kwanza katika jamii inakwenda katika namna tofauti tofauti, na hususan mara nyingi wanatumia njia ambazo ni potofu kumsaidia mtoto mwenye degedege. Wengine wanamfukisha nani kinyesi cha tembo, wengine wanaambia basi unampeleka chooni unamkojolea mtoto, wengine wanamweka mtoto chini ya uvungu wa kitanda. Kwa hiyo kuna mila potofu nyingi ambazo zinatokea hapa mtoto anapokuwa na degedege, na mara nyingi actually inahatarisha afya ya mtoto kuliko kumsaidia huyu mtoto.
Na kwa sababu tumepata fursa ya kuzungumza na watu, mtoto akipata degedege, first aid ni nini labda kwa mama ambaye yuko nyumbani kabla hajamfikisha hospitali?
Kabla hajamfikisha hospitali, kitu cha kwanza cha muhimu kabisa kufanya ni kuhakikisha kwamba mtoto anaondolewa kwenye sehemu yoyote au kwenye hatari yoyote ambayo iko karibu yake. Kama yuko kwenye maeneo ya jikoni, basi anatakiwa aondolewe huko kwa sababu anaweza kaangukia kwenye moto. Kama yuko karibu na maji, anatakiwa awekwe mbali na maji na awekwe sehemu ambapo hakuna vitu ambavyo anaweza akajigonga na akaumia. Na pia ni muhimu kuhakikisha kwamba anajaribu kumlaza kiubavu ili hata akitapika matapishi yasiende kwenye njia ya hewa, mtoto akapata matatizo mengine makubwa zaidi.
Ijue afya yako na Afya Check.
Mpaka wiki ijayo, mimi naitwa Isaac Maro. Good night.